Akasimama, akaamuru aletwe kwake. Alipomkaribia alimuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Akasema, "Bwana, nipate kuona."
Basi tunaona hii Yesu yuko makini sana kufanyia mtu muujiza. Huyu ni tunasema ni kipofu. Duniani hakuna mchungaji ambaye hana nguvu za Mungu. Wachungaji wote wana nguvu za Mungu. Lakini shida ni kwa wale ambao wanaokuja kuombewa. Hawana kitu cha kusema. Unataka nini? Sasa unaona kitu ambacho anaulizwa huyu kipofu. Kwa sababu gani anaulizwa vile? Kipofu ilikuwa ni pesa kipindi kile. Unajua mtu ni mtaji mzuri unapokuwa kipofu unaingiza hela. Unaingiza hela. Omba omba. Kuna omba omba wamejenga, kuna omba omba wameoa, tena wana maisha mazuri sana. Kwa sababu gani? Ya kipofu. Ndio maana Yesu anamuuliza kwa sababu gani asiingilie ule mtaji wake aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kabisa, bro, nataka kwa sababu unataka niambie Yesu alikuwaje? Aoni yule ni mlemavu? Si alikuwa anajua? Lakini Yesu anaheshimu maamuzi ya mtu. Sasa vipi mwanangu, nataka kupona, sawa, nikufanyie nini? Nataka kuona. Akamwombea akaona. Lakini unaonaje yule kipofu angesema nataka hela?